Naam, kipindi ZilizalaViwanjani tumeona wakina dada wale wamerejea nchini, wamefanya kazi nzuri kule, licha ya kwamba hakukuwa na rasilimali, hawakuwezeshwa inavyotakiwa, tofauti na timu ya soka ya wanaume ya Harambee Stars. Kumbuka hili pia lilikuwa ni dimba la AFCON, lakini upande wa voliboli ulihisi vipi Kenya kumaliza katika nafasi ya pili, ijapokuwa matarajio yalikuwa ni tushinde?
Ukiangalia Malkia Strikers wamekuwa wakifanya vizuri sana. Kumbuka si mara ya kwanza yao kufika katika fainali. Ni timu ambayo kwa kweli inafaa iangaliwe vizuri sana na idara ya michezo, kwa sababu ukiangalia timu kama hii ambayo kwa kweli inaenda inafika AFCON, inaenda inafika katika fainali, tusipoangalia vizuri ile motisha itarudi chini. Ni mara ya pili wanafungwa na hawa wana wa Cameroon. Kwa hivyo ni kumaanisha tungelikuwa tumejiandaa vizuri, labda baadhi tungeweza kuweza kupata hiyo ushindi ambao ingekuwa ni muhimu sana kwetu.
Ndio.
Kumbuka Harambee Stars walitumia hela mingi.
Lakini matokeo.
Sasa walifika kule group stage na hawa wanafika fainali na hawapati kitu. Hiyo ni huzuni sana kwetu.
Naam, safi sana. Maswali lazima apate majibu, na tuko hapa kwa ajili ya kukata kiu yako ya taarifa za michezo ndani na nje ya nchi. Tunajimwaya mwaya sasa hivi na kukanyaga kanyaga katika dimba la AFCON fainali Algeria dhidi ya Senegal siku ya Ijumaa. Riyad Mahrez tunamzungumzia na Sadio Mane. Kwanza nataka kukwambia tunapofika katika hatua hii ya fainali ya dimba la AFCON, kuna yale mazuri, kuna yale mabaya, kuna yale ya kero kero na kuna yale ambayo yatasalia katika kumbukumbu yako wewe, hutasahau katu dimba la AFCON. Nataka tuchachawize kidogo mimi na bwana John hapa. Tumefika fainali, ni kuna yale mambo mazuri, mechi ambazo hatuwezi kuzisahau, na kuna yale mabaya na kuna yale ambayo yatasalia katika kumbukumbu. Tunaporudi.